Usiwahi nipigia no,
No, please stop doing that. Stop doing that. Stop. No, please, please.
usiwahi nipigia simu. Mi hata ungeniambia unakaa hivi singekuja hapa.
Guy, please don't say that.
Mi angeniambia nakaa hivi singekuja hapa.
Eileen, don't say that.
Mbona nikuje, no, mbona nikuje kumeet mtu nusu?
Don't say that. Ai. Hello, hello, hello. What's up, what's up, guys? Again, welcome again to LevyneTV. So, guys, if it's your first time at LevyneTV, ensure kama una subscribe, you like this video, una comment, alafu una share. So, guys, mkiweza kuangalia hapa hivi, niko na Masai, niko na daktari na niko na Mama Roba. So, guys, mkiangalia hapa hivi, we are here for one reason. This is another fine day. Na sababu ambayo tuko hapa hivi, it's because ya kuweza kumsaidia Roba. Na tunataka kumsaidia vipi? Daktari yuko hapa hivi amesema kwamba anataka that guy arudishe wheelchair yule ambaye alikuwa, maana yule msee mwanzo yeye ndiye alishirikiana na nduguye Roba kuweza kuchukua wheelchair. So tunataka wheelchair Roba iweze kurudishwa iletwe hadi hapa. So guys, that's the reason as tuko hapa hivi, tunataka iweze kurudishwa. Masai, mambo vipi?
Yes, salama sana. Najua kuna juzi kuna mtu amenitext kwa mtandao hapo. Ananiambia, "Oh, Masai, inakuwaje? Sisi tunataka utoe magwanda." Sasa nikamuuliza, this is my culture clothes. Sasa naanzaje kutoa magwanda nyumbani? Unaona? Sisi hii ni culture ambayo tumelelewa nayo. So mimi lazima nidunge magwanda nyumbani. Hata sasa nikikutana na wajomba kwa barabara, hata nimedunga jeans. Najua navanga suti siku moja moja tukienda labda kwa function mahali. Sasa tukikuja kwa mada, mimi nafurahi sana. Unajua tulikuwa na wazazi hawa juzi na leo vile tena tumekamatana pande hii. Niko na uhakika na imani kwa 100% kwamba kweli Roba atasaidika. Unajua kitu ya muhimu, daktari ni mtu ambaye ana mwaminifu na anaaminika kwa kazi yake. Hakuna mtu ajui kazi ya daktari.
Na namwamini Mungu.
Na unajua ile daktari anamtanguliza Mwenyezi Mungu mbele hapo, ujue basi kila kitu iko sambamba.
Yes.
Wachana hii wanyangarika zingine wanajitanga ati waganga. Unajua kuna tofauti ya mganga na daktari. Huyu ni daktari ambaye anasaidia mtu kwa uzuri. Sasa leo tuko hapa tunataka sasa tuone ila amepanga ni gani. Mama Roba, usijali. Ukikuwa na huyu daktari hapa kila kitu iko sambamba, hata usikuwe na wasiwasi. Wewe zungumza naye uone vile amepanga leo.
Yes. Aya. Mama Roba, mambo vipi?
Yes, nzuri kabisa.
Uko salama? Najua uko hapa hivi unashinda kwa kweli mambo itafanyika kweli? Mtoto wangu atarudishiwa wheelchair?
Nashindwa kwa sababu unajua mzazi, silali, huku pia niko Nairobi, si ati niko na nyumba. Vitu zangu niliacha huko nyumbani, hata juzi nimesikia mwizi ashaiba kuku huko. Sasa sina amani kabisa. Sasa mi naomba tu kama inaweza fanyika, mtoto wangu arudishiwe mali yake, ntashukuru. Yes.
Okay. Mama Roba usijali.
Sasa sijui itafanyika kivipi, hiyo ndio sijui.
Mungu yupo, daktari yuko hapa pia. Najua kwamba kwa ushirikiano wake na Mungu, Mungu ataweza kumsaidia na ataweza kufanya wheelchair irudishwe hadi hapa hivi, na isipokuwa hata wheelchair, tutapigana hadi mali ya Roba yarudishwe na kila kitu kikuwe sawa. Na kuna kitu kingine ulisema kwamba mtoto wako Jose haonekani kwa sasa.
Nitashukuru. Sijaona Josiah kwa siku mingi sana. Hata tangu nikuje Nairobi, mimi sijakutana na huyu Josiah. Sasa sijui yuko wapi, simu yake nikimpigia inalia, mara hachukui, mara haingii. Sasa sijui shida ni nini na huyu mtoto.
Labda alisikia fununu kwamba mzazi amekuja na anajua alifanya makosa.
Don't worry. Yes.
Unaona?
Yes.
Amesikia fununu kwamba mama amekuja mtaani na anajua alifanya makosa kwa Roba. Sasa hawezi patikana, mimi ni kitu najua. Anajua atakuja sasa atajieleza aje.
Akapiga mitini.
Anaweza ameingia maitini.
Hata wewe hujamuona,
Mimi sijaona huyo kijana.
Hata mimi sijamuona.
hata hujamsikia.
Mimi nimejaribu kumpigia simu hapatikani, you try to call him hapatikani.
Sijasikia mahali.
Babake jana nikampigia simu niongee naye akaniongelesha vibaya. By the way, since that day baba Roba kuambia utoke huko, ushairudi huko pia?
Sijarudi, hata sijamuona, hata tuongei. Sasa pengine anaweza kuwa ako na baba yake.
Maybe, si ndio?
Ndio.
Daktari, mambo vipi?
Ndio. Mzuri sana.
Uko salama?
Niko salama. Yeah.
Leo tuko hapa hivi, macho yetu yote tunayaweka kwako, tunakutazama wewe.
Ndio. Kabla tujafanya kitu yoyote, lazima ujue kama unataka kufanya kila kitu lazima uweke mbele ya Mwenyezi Mungu.
Basi correct.
Very true.
Correct.
Na ndio vitu yote ifanyike.
Iende kwa line moja.
Sasa kabla kitu yote ifanyike, lazima tuombe.
Okay.
Lazima tuombe, tufunike ni macho. Mungu Baba, nashukuru siku ya leo tuko hapa Baba kwa ajili yako Baba. Ile yoyote tunataka kufanya Baba, tunaomba wewe na tunajua utakubali. Hakuna mtu anaweza omba wewe njugu karanga na unapatia kokoto ya kujenga Baba. Kile tunaomba wewe, hii vitu yote tunataka kufanya Baba, tuwe tufanye mbele yako. Na mimi najua kama tuko mbele yako, kila kitu itafanyika. Naomba machache ni katika jina la Yesu, naomba na kuamini.
Amen.
Amen.
So guys, mmesikiliza hapa hivi. Sisi kitu ambacho tunakiweka mbele ni Mungu na pia daktari hapo aweze kutusaidia Roba arudishwe. So daktari, kwa sasa hivi umesema kwamba chenye ambacho nataka kufanya ni wheelchair iweze kurudishwa hapa.
Hiyo itarudishwa cha haraka haraka tena. Because mimi nikinyorosa tu mkono hivi tena ninyorose hivi. Mungu hiyo itaingia hapa.
Okay.
Marubu, usiwe na wasiwasi. Nilishakwambia usiwe na wasiwasi. Mimi ni daktari wa kusaidia.
Haya.
Mimi si daktari ya kunyanyasa ama kufanya vitu zingine mbaya mbaya haieleweki. No. Yeah.
Daktari, mimi ningependa kukuomba kitu kingine.
Ndio. Ndio, omba.
Umesema kwamba that guy mwenye ako na hii wheelchair ni yule ambaye alikuwa na yule msichana, sio?
Ndio.
Na ukasema kwamba sasa hivi ambacho nafanya atakuja hapa na utakiweka, utafanya vile utafanya mambo yako na atajileta hapa hivi baada ya muda mchache, sio?
Ndio kabisa.
So mimi ninge suggest that guy akikuja hapa hivi, akirudisha hiyo wheelchair, tafadhali mpe adhabu, kwa sababu kando na Roba kuweza kuteseka, pia sisi tumesumbuka.
Yes. Mmesumbuka.
Unaona? Mtu kama mimi by the way nimeweza kulaumiwa huko na watu akiniambia, Levyne, mbona usaidie Roba? Mbona ulete daktari asaidie Roba? Wewe umenyamaza, hautuposti, hautuambii nini kinaendelea.
Ndio.
Unaona? Mimi ningependa Roba akisaidika, pia mimi itakuwa furaha yangu. Roba akisaidika akipata vitu zake, kwanza moso the movement way ambayo atajisaidia kusonga. Na hiyo ni nini? Kutumia wheelchair.
Ndio.
Sawa? So hakuja hapa hivi tujue vipi. Alafu pia kuna watu wengine pia walikuwa wanauliza like Roba, hii situation yake inaweza kuwa ni katika nyumbani familia ambayo wamemfanyia hivyo akashinda kutembea na kuna in a way anaweza tembea. So hayo yote tutayajibu, but for now ambacho tuko nacho hapa hivi utusaidie kwamba hiyo wheelchair iweze kurudi hapa hivi na tuone what's the next step.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
So daktari, muda ni wako.
Ndio. Sasa vile tuko hapa hivi, kile mimi naweza sema hiyo vile Roba amepata kuteseka sana, kusema ukweli. Anatembea na wheelchair. Wheelchair kumbe jambazi anaenda kunyang'anya yeye. Sasa anataka atembee kama nani? Anataka atembee kama frog, akienda namna hii namna hii, kuruka tu kuruka hivi.
Ni kama anataka hivi.
Hiyo ni kinyume sana, kinyume cha sheria. Kile nitafanya huyu mtu waacha tu alete hiyo wheelchair ataleta. Ataleta, hakuna mambo ingine. Ataleta, lakini akileta pia mimi najua mtasikia vile mimi nitaongea na yeye. Si ataleta tu alafu mimi nasema asanti, hapana.
Sawa.
Because ametumia pia uongo mingi.
Yes.
Yeye kwanza Nyasaye, sahii Brian, ngoja tu mtasikia.
Kijana hiyo kijana na jambazi. Na hiyo kijana na jambazi.
Hiyo ujambazi yake itaisha. Leo hii.
Sawa. Daktari, fanya mambo yako basi.
Ndio. We Brayo, Brayo, mahali we iko, tafadhali leta hiyo wheelchair. Leta, leta hiyo wheelchair.
Kama naongelesha basi.
Leta hiyo wheelchair.
Naongelesha ndio leta vitu.
Leta hiyo wheelchair. Mimi nakuambia leta hiyo wheelchair. Bro, leta hiyo wheelchair. Hata kama unataka kujaribu kujificha utaleta, leta hiyo wheelchair. Tena fanya haraka haraka. Fanya haraka haraka. Fanya haraka haraka Brayo, leta. Leta.
Hivyo ushamaliza mambo yako?
Haya, nimemaliza. Kwani ngoja tu dakika mbili tatu tu.
Tungoje dakika ngapi?
Kwani lazima iwe ni dakika mingi? Ataleta.
Haya, sawa guys. Wacha tungoje dakika mbili tatu. Tujue kwenda vipi. Yes.
Yeah, so guys, tumekaa hapa hivi this 10. Ala.
Na daktari alisema, daktari alisema, daktari alisema.
Wa.
Na sasa unaona sasa. Ndio maana naweza kuambiaga kwamba usibishana na daktari.
So daktari, kuna kitu moja nisiwe kusema Brayo.
Yes.
Unataka kusema anaitwa Brayo.
Ati anaitwa Brayo na kwanza alikuwa anaitwa Josiah. Wewe. Wewe. So kwanza ulisema jina ni Josiah. Kumbe wewe ni mkora. Leo wewe ni Brayo. Leo wewe ni Brayo. Nyinyi ndio wakora wanasumbua watu hapa town. Eh? Hata ulihusika kwanza wewe nyamaza, wewe nyamaza.
Umewahi niona nikisumbua pahali?
Kwanza wewe ulihusika kabisa na mambo ya kunyang'anya Roba wheelchair.
Ni mlinikasirisha.
Eh? Alafu kwanza ukishaingia unasema wewe ni Josiah. Eh? Unasema wewe ni Josiah. Leo wewe ni Brian.
Mzae, ishakuwa.
Brian gani?
Ishakuwa.
Brian gani?
Yaani bado uko na kiburi.
Ulihusika.
Eh?
Eh?
I'm sorry.
Sorry gani? Hakuna mambo ya sorry. Si ulikuwa unafanya kitu ulikuwa unajua?
Mzae, mimi I'm sorry for everything.
No, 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 hakuna kitu kama hiyo. Hata hii kitu hii vile haiko vile ilikuwa.
Kiti bado iko sawa, iko sawa.
Umeharibu hii.
Mmeharibu.
Hii si hata hiyo.
Mlikuwa anaenda kubebea vitu
Hmm?
Kata wamevunja zile vitu za huko.
zingine.
Umevunja nini? Wheelchair ya Roba.
Ameuza uza maspare
Ameuza
Nilikasirika.
Eh?
spare parts.
Ulikasirika ukasirika ukaharibu wheelchair ya Roba.
I'm sorry mzee.
Eh?
I'm sorry.
You are sorry for what?
Ishafanyika, ishafanyika bro.
For what?
Ishafanyika vipi?
Ishafanyika hivyo tu.
Mlishirikia, that means mlishirikiana na Josiah kumbe hata wewe ni Brayo kumbe. You are Brian.
Yeah.
Eh? Mbona ukatudanganya tunaitwa Josiah?
Hiyo ni hali ya dunia.
Hali ya dunia.
Hali ya dunia.
Huyu ni mwizi.
Eh? Hali ya dunia.
Sitaki maneno mingi. I'm sorry, I'm sorry for
Unajua
Hata
everything.
acha anasema tu ukweli.
kama
Masai, I'm sorry.
Acha anasema ukweli.
Sasa
Sasa hii tunasema sasa tukuachia daktari kwa dakika 2.
yeah?
Hautapenda
wanachukua wheelchair ya
Wewe
hautapenda maneno.
mtoto wangu kwa nini?
utakuwa hiyo Josiah ama Brian hiyo vile unaona. Ati saa hii Josiah, kesho Brian. Na hiyo ndio wakora wanakula kula hapa Nairobi.
Sasa alikuwa anachukua wheelchair ya mtoto wangu kwa nini?
Hii maneno ishakuwa.
Ameharibu.
Mbona alikuwa anachukua
Haijakuwa
Kubali.
wheelchair ya mtoto wangu?
Hmm?
hujakubali,
I'm sorry.
So
Mbona anachukua
hujaomba msamaha kutosha.
mlishirikiana, ndio mama ya Roba hapa.
wheelchair ya mtoto?
Mwambie kwanza ndugu yake vile ako involved.
Maroba.
Mwambie ukweli. Hmm? Mwambie venye mlikuwa mmeshirikiana na ndugu ya Roba.
Wako kikundi moja.
Hmm? Hutaki kuongea?
Hao ndo wamekula mali ya mtoto wangu, wanamnyang'anya wheelchair tena.
Hmm?
Yule.